Chukua Biblia yako, fungua Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10. Nitatangulia kusoma mpaka mstari wa 17. Nitasoma katika jina la Bwana. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio nyumbani mwa Kleo, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii, ya kwamba kila mtu na wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo, mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu. Tena naliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefana. Zaidi ya hao sijui kama nalibatiza mtu yeyote mwingine. Basi Kristo hakunituma mimi ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika. Baba, naomba neno hili, ujumbe huu upokelewe katika mioyo yetu, katika jina la Yesu, amen. Wapendwa wa Kimandolu, niliyosimama mbele yenu ninaitwa Benjamin Lulabuka. Zamani za Herode nilikuwaga mwalimu, lakini sasa ninamtumikia Bwana mpaka ile siku ya kurudi nyumbani. Wapendwa, nimesimama hapa kwa ajili ya somo la ubatizo wetu. Naomba unisikilize vizuri. Kwanza, kusudi la kubatiza ni nini? Tuanze na hilo. Kama Yesu alivyotuagiza kwenye Mathayo sura 28, Yesu akaja kwao, Yohana 28, Mathayo 28, akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Na hilo agizo linatendwa na Wakristo wote. Kwa nini? Ni neno lililoagizwa na Yesu liwe alama, liwe ishara ya kuweka agano, kwamba mimi nimeamua kuachana na upagani, nimemgeukia Yesu awe Bwana Mwokozi wangu. And that is the purpose. Ni tendo la agano, ni ishara ya agano. Na Yesu hakuleta ubatizo kwa mara ya kwanza, ulikuwepo. Kwa hiyo alitoa yale yaliyokuwa yanafanyika kwa Waisraeli. Ukitaka kuwa Mwisraeli na wewe sio Mwisraeli, walikuwa wanakubatiza. Kwa hiyo Yesu kama Mwisraeli alichukua kitu hicho hicho kwamba sasa na mimi wanifuatao waweke agano, watendewe agano. Kwa nini agano? Dunia ilikuwa inaabudu miungu na Yesu amekuja na ufalme mpya. Anataka kujua ni nani wanaonifuata sasa, walioamua kunifuata mimi. Nguvu ya Mungu, vita vya Mungu viko kati ya ibada za miungu na yeye mwenyewe. Vita viko hapa, na ibada za miungu zinachipukia kwenye ibada za mila na desturi, kwa sababu mila na desturi ndiyo mti wa uzima wa mema, wa ujuzi wa mema na mabaya. Nirudie tena, mila na desturi za mataifa yote ndiyo mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Mungu, Bwana Yesu alisema, nataka watu wajitambulishe Kwamba ni wafuasi wangu hawataishi tena maisha ya uvuguvugu huku na kule. Katika kutenda agano hili la ubatizo linatoholewa pia kulingana na agano la Mungu alilomwekea Ibrahim. Halina tofauti. Ibrahim aliambiwa na Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 17, aliambiwa na Mungu mwenyewe lazima ufanyiwe tohara. Nisome sura ya 17 mstari michache. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi mwenye enzi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidishia sana sana. Bwana akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa yote. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Ibrahim, kwani nitakuweka uwe baba wa mataifa yote. Hasa ukienda mstari wa 9 hapa anasema Mungu akamwambia Ibrahim, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyako baada yako. Hili ndio agano langu. Lipi? Kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Niishie hapo. Na Abrahamu alikuwa hajatahiriwa, kwa hiyo huduma hiyo ilianza kufanyika. Na ndio maana Waisraeli wote wamepokea hiyo agano. Katika Biblia utasoma walikuwa wanapigana na mataifa, wanasema mataifa wale wasiotahiriwa, na waliotahiriwa ni wanaume. Hii vitu vya kukeketa ni vya kipagani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ubatizo ni agano, ni kuweka agano, ni kuweka mkataba. Ndio maana tunasema namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Unaapa hapa madhabahuni, hapa unaweka kiapo hapa. Na kiapo cha pili wanachofanya wanadamu ni cha kuunganika mvulana na msichana kuwa kitu kimoja. Viapo hivi, viapo viwili tu. Katika Ukristo tuna viapo viwili tu. Ubatizo ni nini? Tafsiri ya ubatizo iko wazi, ni kuzama, ni kufunikwa, ni kuwa ndani ya, ni kumilikiwa na. Hiyo ndio baptizo, baptism kwa Kiingereza, to immerse you into substance somewhere. Unakuwa immersed, ya unazamishwa, ni kama vile sponge unaruka kwenye maji alafu unabeba maji. Ndio maana yake kuzama ndani ya. Sasa swali linakuja sasa, kwa nini hawa wananyunyiza? Na Yesu anasema mwafundishe mkalishike neno langu, yule aaminie akabatizwa. Sasa watoto wa nini nao mnawabatiza? Mnabatizaje watoto? Sasa mimi katika utafiti wangu nimetafiti, ninafundisha somo hili kiroho, sio kitheolojia. Kwa hiyo wanatheolojia wanisamehe, mimi nafundisha spiritual, nadhani ndio kweli zaidi. Kwa hiyo ubatizo halisi ni upi? Na kutokana na hali hii makanisa yametengana, hatupatani kabisa. Ubatizo halisi ni nini? Ubatizo halisi ni nini? Mbona tunagombana? Mbona huyu anaitwa mimi wa Apolo, huyu anasema mimi ni wa Paulo, huyu anasema mimi ni wa Kristo, mimi nasema mimi. Mbona ugomvi? Mbona Yesu anagombaniwa? Naomba nisikilize vizuri. Ukristo halisi kulingana na agano, anatakiwa akishabatizwa Mkristo yeyote, aidha kwa maji ya kuzama au kwa kunyunyizwa, kulingana na maagizo ya Yesu kwamba wafundishe, anatakiwa achukue hatua ya kuamini na kutii Kristo katika maisha yake yote. Ubatizo halisi ni ubatizo wa moyo wa mwanadamu, ni ubatizo wa moyo wa mwanadamu, na ubatizo huo anayeufanya ni Yesu peke yake, si mwanadamu. Ubatizo halisi ni ubatizo wa moyo wa mwanadamu, na ubatizo huo aufanyao ni Yesu peke yake. Na ndio maana kwenye kitabu cha Cha Yohana anazungumza habari za wanafunzi wa Yesu wanabatiza, lakini Yesu hakubatiza. Na katika maagizo yake Yesu hakugusa maji kubatiza mtu. Yohana ndiyo shahidi. Injili ya Kristo kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 3, anasema kuanzia ule mstari wa kwanza, siku ile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu hiyo ndiyo iliyonenwa na nabii Isaya. Twende mstari wa 4. Na Yohana mwenyewe alikuwa na vazi la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake. Twende mstari wa 6. Ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote, nchi zote za kando kando, naye akabatiza katika mto Yordani, huku akiziungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Wafarisayo na Masadukayo wakijia ubatizo wake, akawaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Akawaambia, sasa wazaeni matunda. Tuendelee. Mstari ule wa 10. Na shoka limekwisha kuwekwa mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa. Tuendelee mstari wa 12. Ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake, bali makapi yatateketezwa. Mstari ule wa 13 anasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Jordan, naye akitaka kubatizwa. Ndiye akasema, sitaki kubatizwa au sitakubatiza, kwa sababu aliona nyota ilikuja kwake, akajua huyu ndiye niliyeambiwa habari zake. Mtasoma hizo habari kwenye Injili ya Yohana. Akasema simbatizi. Ndio ikatoka pale Yesu anasema, acha nibatizwe nitimize haki zote. Ukienda Matendo ya Mitume sura ya kwanza ukaunganisha pale, utamwona Yohana tena huyo anajitokeza. Mstari wa 4, sura ya kwanza mstari wa 4 anasema hivi: hata alipokuwako wamekutana hao nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwamba Yohana alibatiza kwa maji. Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi wanafunzi wangu, ninyi wafuasi wangu, mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku chache. Yohana alibatiza kwa maji, wachungaji wanatubatiza kwa maji, wengine wanazamisha, wengine wananyunyiza kwa maji, lakini huyo Yesu anabatiza kwa Roho Mtakatifu. Sasa swali, Yesu amesimama hapo na mchungaji amesimama hapo, nani utaenda kubatiza? Utaenda kwa nani? Utaenda kwa Yesu. Kwa hiyo ubatizo wa Yesu unabatiza moyo mdanganyifu wa mwanadamu ambao umejaa uovu wote, ambao umejaa fitina, ambao umejaa uongo, ambao umejaa hila, ambao umejaa majivuno, ambao umejaa tamaa. Anaubatiza moyo huo ukiamini, anaondoa hasira, anaondoa chuki, anaondoa tamaa, anaondoa choyo, anaondoa chuki, anaondoa zinaa, anakuondolea ulevi, anakuondolea mifarakano, anakutakasa kwa damu yake kwenye moyo wako. Moyo, sio roho, kwenye moyo wako. Kazi hiyo ni ya Yesu. Hakuna mwanadamu yeyote awezaye kubatiza moyo. Kwa hiyo basi, tafsiri ya ubatizo ni kuzama, ni kufunikwa, ni kuwa ndani ya kiroho. Maana yake zama ndani ya Yesu. Ukimwamini Yesu uzame ndani ya Yesu.
Umilikiwe na Yesu, ufunikwe na Yesu, au kwa lugha nyingine uzame ndani ya damu ya Yesu. Zama, funikwa, milikiwa, tawaliwa, ogelea ndani ya damu ya Yesu. And that is the real meaning of baptism. Niseme hivi, maji hayamsaidii mtu yeyote kuondokana na dhambi. Hayamsaidii mtu yeyote kuondokana na dhambi. Aidha umezamishwa au umenyunyiziwa maji, hayamsaidii mtu yeyote kuondokana na dhambi. Ndio maana naenda kwenye makanisa yote, dhambi zote ziko kule kama zilivyo hapa, ziko kwenye madhehebu yote. Tatizo ni nini? Wameangalia maji, wameweka imani kwenye maji, wameweka imani kwenye maji, wamehukumu wenzao kwa sababu ya mabatizo ya maji. Hawakuweka imani kwa Yesu, wameweka imani kwenye maji. Imani imewekwa kwenye maji. Wakristo wanagombana kwa sababu imani wameiweka kwenye maji badala ya kuweka imani kwa Yesu. Tunatakiwa tumezwe na Yesu. Yohana sura ya 15, Injili ya Yohana sura ya 15 anatuambia tukikaa ndani yake naye ndani yetu. Unasikia hiyo lugha ya Yesu? Ngoja nisome sura ya 15 Injili ya Yohana. Sasa unamuuliza mtu, unakaa ndani ya Yesu kwa namna gani? Kwa Yesu unakaaje ndani? Yesu ni roho. Kinachokaa ndani ni nini? Nisome sura ya 15, nasema nianze mstari wa 4. Sura ya 15 Injili ya Yohana. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Msipokaa ndani yangu. Anasema mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, wao tuyakanyaga na kuyatupa motoni akateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakakaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Hatukai ndani ya Yesu kwa kubatizwa kwa maji. Tunakaa ndani ya Yesu kwa kumwamini Yesu Kristo, kama tulivyosema imani ya mitume. Na maandiko yanasema wazi kwa ishara hizi kwenye Marko 16 zitafuatana na hao wamwaminio. It is quite clear. Ishara hizi zitafuatana na hao wamwaminio. Kwa hiyo Bwana Yesu aliliona hili akasema, batizweni, wekeni tamko la mkataba kati yangu na mimi. Sasa swali linakuja, utekelezaji wa mkataba. Maana siku hiyo mtu anabatizwa ndiyo siku ile ambayo alitakiwa ajenge imani kabisa, na safari ya kwenda mbinguni ya kuishi maisha matakatifu yaanzie hapo hapo. Lakini matokeo yake wanarudi duniani, na wakirudi duniani inakuwa neno linasema hawa imekuwa ni tohara isiyo tohara, na ubatizo unaufuta kwa sababu huishi kama ulivyoapa kwenye agano madhabahuni. Ubatizo umekuwa zero. Aidha ulizamishwa, ubatizo umekuwa zero. Aidha ulinyunyizwa, ubatizo umekuwa zero. Kwa nini? Maisha yako yanaonyesha, mtawatambua kwa matendo yao. Maisha yanaonyesha wewe you are not the follower of Jesus Christ. Haupo kule. Kuna watu wameapa kiapo hapo, nitakutumikia kwenye maisha yangu, kwenye shida na tabu, kwenye ugonjwa na raha. Hapa nenda majumbani, angalia vituko vya Wakristo. Sasa umebatizwa wewe? Angalia vituko. Mwanaume anataka asaishe mwanamke, hajui kwamba yule mwanamke ikadada kale kana baba yake, kana mama yake, kana bibi yake, na wewe una baba yako na babu yako, hivyo umelelewa vya kwako na yeye amelelewa vya kwako. Changanya tabia, wewe si bora kuliko yule. Hataki kuchanganya tabia, anataka za kwangu ziwe ndio tabia nzuri. Nani kasema? Tumechafua ubatizo wetu.
Na hii inampa nafasi shetani kucheza na Wakristo. Na Mungu wetu ni wa ajabu sana, hapendi patano la huyu na yule, hapendi, anataka msimamo mmoja. Shetani hana shida. Shetani ukiishi vuguvugu ukaja kanisani ukaenda kwenye mizimu hana shida na wewe, lakini Mungu anakataa kabisa. Umekuja kanisani, Mkristo, Mkristo, ukiingia vingine anakuacha. Sasa wapendwa, nirudi sasa kwenye ishara, maana muda wangu umeisha. Ishara zimetugombanisha, lakini ukilinganisha zile ishara ambazo ni maji, ukweli ishara ya kuzamisha ni nzuri mno. Lakini sasa angalia, anatoka pale anajikung'uta, akishakauka anaenda kwenye zinaa. Sasa ubatizo umekuwa si ndio maana miaka ya 100 baada ya Kristo, mwaka wa 100 mpaka mwaka wa 200, wazee wale wenye akili walikaa wakajadili, wakaona kwamba kumbe ubatizo ni ishara ya kumezwa, ya kuzama. Kuna haja ya kuzamisha mtu mzima, ni ishara. Ubatizo ni ishara. Sio kitu halisia. Halisia anayebatiza ni Yesu, ndio. Wakaamua mwaka wa 100, kati ya 100 na 200, wakati huo Agano Jipya alikuwa halijaandikwa bado. Wakaamua kwamba watakao amini watendewe ishara ya kiimani, kwamba tukimwagia maji kichwani, kwa kuwa ni ishara tu, basi huyu mtu amezama ndani ya Kristo. Simple. Kwa hiyo ndio maana wanamwaga maji kichwani, iwe ishara kwamba umezama ndani ya Kristo. Kwa nini? Wanajua kwamba maji hayambadilishi mtu, anayebadilisha mtu ni Kristo. Kwa hiyo wananyunyiza maji. Kwenye kitabu changu nilichoandika akisema hawa watu ndio wana imani kabisa hawa. Lakini kuna watu wa Tomaso ambao wanataka mtu ameroana kabisa wamuone, sawa, imani ya Tomaso. Na hiyo ni imani pia. Tomaso alitaka kuona, kwani dhambi? Alitaka kuona. Lakini Yesu alisema heri waaminio pasipo kuona. Kwa hiyo unapobatizwa kwa kunyunyizwa, maana yake umezamishwa kwenye maji. Kwa lugha nyingine umezamishwa ndani ya Kristo. Maji hayaokoi, maji hayabadilishi tabia, tawatambua kwa matendo yao. Sasa Yesu anasema nini? Unapokuwa umeweka imani kwa Yesu, ukasema nakuamini Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wangu, kwa agano la ubatizo, ukaamini, ukasimama kwenye agano la ubatizo, Yesu mwenyewe anakuja kukubatiza kwa Roho Mtakatifu na kukujalia kile kitu kinaitwa tunda la Roho. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Tunda la Roho, yaani outcome ya kuwa na Roho Mtakatifu. Tunda la Roho maana ni tabia za Roho Mtakatifu unakuwa nazo. Kwa nini? Umemwamini Yesu. Yesu anakutembea, anakufunika kwa tunda la Roho. Ndio faida ya Roho Mtakatifu. Tunda la Roho, Roho Mtakatifu anakaa na wewe na kukushuhudia kwamba usifanye hiki kitu, hiyo ni dhambi, unaacha. Kaombe msamaha. Umekosea, unaenda kuomba msamaha. Tunda la Roho sio mchezo. Baba mmoja alimpiga mke wake kwenye saa 4 za usiku. Mke wake alikuwa mnywa pombe. Huyu baba ameokoka, lakini Mluteri. Sasa mama yule kwa kuwa anaona Mluteri ni baba yule ni simple simple, akawa anakunywa pombe wakati wa jioni, amaliza vijiwe vyake anaenda kwenye pombe. Sasa wakati kwenye pombe bake huyu mzee, huyu baba akaja kutoka Moshi, alikuwa ni Mchaga. Amemletea ndizi, ile ndizi ngumu, ile mshale ngumu, na nyama na maziwa. Na wakati huo alikuwa anakaa Mapejo kule vinyumba vidogo vidogo vile. Kwa hiyo vitoto vyake, watoto wake akasema, babu amekuja amewapa maziwa, sasa wanapika chai ya maziwa, wanakunywa chai ya rangi muda mrefu, wanafuraha na nini. Yupo sasa kwenye pombe. Wamepika chakula, wamemaliza, wamekula. Sasa mama anakuja saa 4, anakuwa fungua, Grace fungua. Kabinti kakaenda kakafungua. Sasa anamwekea chakula na nyama imetoka wapi? Ameleta babu. Babu amekuja. Nyumba ndogo, kama amekuja mgeni wako, tunatafuta mahali pa kulala. Sika nyumba ni kadogo, sitafute kwingine, si ndio? Kwa hiyo ameenda kutafuta mahali pa kulala. Yule mama akasema, yani huyu babu analeta uchawi wake hapa, alafu anatuleta nyama hapa. Mume wake amelala, mlokole. Akachukua kile kisahani kile, kuruku, akarusha. Alafu akaenda kwenye kabati, Anagundua kuna maziwa. Na maziwa ameleta nani? Ameleta babu, mama. Ameleta babu, tunapikia chai kesho. Maziwa ya babu. Haiwezi kuona vya babu hapa. Anakwenda kumwaga. Sasa yule baba chumbani kule amelala, anasema, mke wangu usimwage basi maziwa hayo jamani. Yule mama akasema, kumbe mjinga bado amelala. Akaja anakurubia kwenye kitanda, anamwagia maziwa. Utafanyaje? Yule mama akaamka akampiga kofi. Kwa kumpiga kofi, Roho Mtakatifu akaja. Roho Mtakatifu akasema, we, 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 we. Samehe 70 mara 70. Unampiga mpenzi wako uliye hapa naye, unampiga. Yule baba kaanza kulia. Baba analia sasa. Mama anapiga kelele, baba analia. Mama anapiga kelele, baba analia. Sasa watu wamekuja, tuamue nani hapa? Roho Mtakatifu anamchapa yule baba. Unampiga mwenzako uliye hapa naye. Nisamehe Mungu, nisamehe. Sasa baba analia, mama anapiga kelele. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuonya, kukuweka sawa. Na wewe unaipata unapokuwa umemwamini regardless umebatizwa kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Tujivunie kutenda mema, tusijivunie ishara. Mtawatambua kwa matendo yao. Luka sura ya 6. Nimalize maneno haya ya kila Mkristo. Tunabaguana kwa ajili ya jinsi ya mabatizo ni ujinga, ni ujinga. Nisome sura 6 mstari wa 43 alafu nimalize. Nasema, kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kila mti hutambuliwa kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachukui tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina ya mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo mabovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo. Kwa huruma nikubali Yesu hivi nilivyo.